Serikali, taasisi mbalimbali, mashirika na watu binafsi wenye uwezo wameombwa kuunga mkono jitihada za kuwapatia elimu watoto wenye matatizo ya usonji ili waweze kumudu vyema maisha yao, ikiwa ni pamoja na kutoa mchango wao kwa taifa.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na makamu rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilal katika matembezi maalum ya kuleta ufahamu kwa jamii kuhusu usonji, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya usonji duniani yanayofanyika kila Aprili 2. Makamu huyo wa rais mstaafu amesisitiza kwamba bado kuna kazi kubwa ya kufanya katika kuhakikisha kwamba watoto wenye matatizo ya usonji wanaelimishwa ili kuwapa fursa ya kuishi maisha ya kawaida kama walivyo watoto wengine.
Pamoja na hayo, tunawaomba wote mliohudhuria hapa kuondoka na ujumbe mzuri mlioupata leo na kuwafikishia wengine taarifa, na serikali itaendelea kuipa kipaumbele elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum na kuwaunga mkono Al-Muntazir kama shule ya mfano kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum.
Awali akizungumza katika maadhimisho hayo, mwenyekiti wa bodi ya elimu ya taasisi ya Khoja Sia Ithnaashari Jamaat Imtiaz Lalji, ambaye taasisi yake inaendesha shule kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, amewataka wazazi kutowaficha watoto hao na badala yake wawapeleke shule.
Shule hii ya Amsen inahudumia watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 22. Wanatoa mafunzo na elimu kwa watoto wenye ugumu katika kujifunza, kwa mfano usonji, dyslexia, Down syndrome, cerebral palsy na nyinginezo za aina hizo.
Matembezi hayo ya kuinua ufahamu wa jamii kuhusu usonji ambayo yalianzia shule ya wavulana Al-Muntazir iliyopo Seaview jijini Dar es Salaam na kumalizikia shule ya wasichana Al-Muntazir iliyopo Upanga yamewajumuisha watu mbalimbali mashuhuri wakiwemo mabalozi, wanasiasa na wafanyabiashara. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.